Tukiangazia taarifa zingine ni kwamba nyumba za bei nafuu zinakusudiwa Wakenya wa ngazi ya chini kupata makao ya heshima. Hata hivyo, maswali mengi yanaibuka iwapo Rais William Ruto anatumia nyumba hizo zinazojengwa kutokana na kodi za Wakenya kama zawadi za kisiasa. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a na taarifa hii.
Mpango wa nyumba nafuu ulizinduliwa kuwapa Wakenya walio na mapato ya chini nafasi ya kumiliki nyumba. Nyumba zilizojengwa kwa kodi wanaotozwa baadhi ya Wakenya, licha ya malalamiko yaliyokuwepo na yanayowakera walengwa hadi sasa. Kinachowakera wengi hata zaidi ni kuzua minong'ono na vile Rais William Ruto amezigeuza nyumba hizi kuwa zawadi.
Mkipita quarters hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom.
Pia adaiwa kuzitumia kama njia ya kujitafutia umaarufu kisiasa. Wakinzani wake wa kisiasa nao wanadai kuwa japo hatua hiyo inawapa motisha Wakenya wanaoshiriki michezo mbalimbali nchini, Rais William Ruto anabwaga zani kisheria na kimaadili.
The guy believes he owns the country. Ruto believes he owns Kenya. And anything that's Kenyan is his, and he can do anything he needs with it.
Our girls have done us proud in Cameroon, Yaounde. So will they come back and say now each girl is also gifted a house? Are they under 20?
Nyumba hizi ni mali ya umma kwa vile zinafadhiliwa kupitia ushuru wa lazima wa nyumba unaotozwa kila Mkenya anayelipia mshahara. Hiyo inamaanisha kuwa haziwezi kutolewa bila idhini ya raia, kwani ni mali ya umma.
Kwani hizi nyumba ni za wale watu ambao hashagii ama ni za Ruto mwenyewe ama ni za watu wale wanashagia?
Hata unacheza utacheza mpaka lini? Mheshimiwa Rais, hawa watu wenye wanakatwa pesa mpaka saa hii unasikia wanalalamika, tutapewa watafaidika na nini kwa hizi nyumba?
Nyumba pamoja na hii Kenya yetu iuzwe, mtu akae na kitu yake kwa mfuko. Juu kama kitu ni ya zawadi, hata mtu abaki na kitu yake.
Hello, my dear. How are you?
Mwaka jana Ruto alimpa nyumba ya vyumba viwili bingwa Olimpiki Faith Kipyegon baada ya kutamba katika mojawapo ya mashindano ya kimataifa. Hatua iliyozua hisia tofauti kutoka kwa Wakenya ambao bado wanatatizika kumiliki nyumba licha ya kuchangia hazina hiyo.
Nyumba, for example hizi za huku Nyeri, watu wanamiliki aje? Wale watu wako chini wanamiliki aje? What is the strategy?
Houses are higher than those who have actually contributed, so you cannot come and use an unfair method of conferring these houses upon people.
Sheria ya usimamizi wa fedha za umma na sheria ya mashirika ya serikali huhakikisha kuwa migao yote hufuata vigezo vya uwazi. Vigezo vilivyoidhinishwa na kuwekwa na mamlaka ya nyumba, walengwa lazima wachunguzwe, kusajiliwa na kuwajibika kwa umma. Huku mabilioni yakiwa tayari yamekusanywa na maelfu ya nyumba kukamilika, uwazi na haki yafaa kuongoza mchakato wa ugavi wa nyumba hizi ili haki iwe ngao. Walivyonena wahenga, chetu si changu. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na jamii ya Ogiek ambao wanaishi chini ya nguu ya mlima Elgon inakabiliwa na changamoto za uhifadhi wa utamaduni wao.